Mwanamke mmoja katika kaunti ya Kilifi ameanza matembezi yanayonuia kutoa hamasisho kwa ugonjwa wa saratani na kujaribu kutafuta pesa kwa wafadhili wanaougua maradhi hayo. Florence Saumu Kitsao aliyempoteza mamake kutokana na ugonjwa wa saratani miaka 5 iliyopita alianza matembezi kutoka eneo la Lungalunga katika kaunti ya Kwale kuelekea Hola katika kaunti ya Tana River. Anadhamiria kutembea kwa kilomita 550.
Mimi nilianzisha mradi mwaka jana mwezi wa 8, na hii ni mawazo ambayo nilikuwa nayo. Nimepitia changamoto za saratani kupitia kwa marehemu mamangu aliyefariki miaka 5 iliyopita. Na kupitia changamoto hizi ilinipa mawazo kwa sababu nilipoteza mali zangu zote, nyumba, kila kitu, hata kazi ambayo nilikuwa ninafanya kama pale Kemri Kilifi ilibidi nijiuzulu. Na sababu hiyo nilipata mawazo nikasema pengine kuna familia ama jamii nyingine ambazo zinapitia changamoto hizi. Kwa nini nisitumie sauti yangu kuweza kuwaelimisha ugonjwa huu na pia kuhamasisha hata Wizara ya Afya na serikali kwa jumla kwa watu mashinani wanaumia na ugonjwa hii. Na nikaenda kwa hospitali kuu ya Kilifi na wakuu wa hospitali ile wakanisikiza na wakasema wataniunga mkono. Kwa hivyo kipindi cha mwaka mmoja nimekuwa nikikutana sana na wagonjwa wa saratani pale hospitali na manyumbani. Maana komiti yetu ama kamati yetu tukakaa chini na tukaamua tuanzie matembezi kutoka Lunga hadi Hola, tukihamasisha watu wetu barabarani. Na isitoshe tumekuwa tukifanya kazi bila pesa yoyote kutoka kwa mtu yoyote.